Martha.
Nimeanza kabisa, nimeanza na sikuwaza kufikia hapa, lakini imenistua kidogo kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa kujieleza sana, kwa sababu huwa najua kujieleza sana juu ya mtu si kitu kizuri sana, au kumwongelea kizuri sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mtu ana status yake, ana heshima yake, kuna namna Mungu amemsaidia kwenye maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwaga nashindwa kujieleza kwamba nitajieleza sana, lakini sheria nimezichukua.
Ndio.
Kwa sababu gani? Si kwa sababu kaongea vitu vingi, kwa sababu tu ile ametumia lugha, mimi namtishia maisha yake kwamba usalama wake hauko sawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo tu ndo imenistua, na kuna muda nikasema, nilipoisikia nikasema anyway, acha niache ipite, kwa sababu nimepitia mengi zaidi magumu zaidi ya hili. Lakini nilipoona natafutwa kwa kukomentiwa, sasa wengine wananitafuta DM, wengine wananifuata kunikomenti, wengine bila hata uoga wananiambia wewe unamtishia Upendo Nkone, Kwa nini unamtisha mwenzio, akipotea saizi ni wewe.
Ndio.
Nikahisi inaweza ikawa tatizo labda nikinyamaza, kwa sababu mimi huwa napenda sana kujipa utulivu kwenye chochote, lakini hapo nikashindwa, nikasema anaweza akapata tatizo lolote ikaonekana mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu hiyo kweli nimechukua sheria na chochote kitakachokuwa nitawajulisha watu, kwa sababu nikwambie kitu, kwenye dunia watu tuko tofauti.
Ndio.
Kwenye dunia watu tuko tofauti. Mwingine asikiagi hata kuhukumiwa ndani kumzungumzia mtu vibaya, lakini mtu kama mimi siwezi hata nimkute mtu anafanya nini pale, hata mtu mimi anifanyie tukio gani, siwezi, sio rahisi sana niende nikamuongee mbele za watu kwa mabaya, kwa sababu najua ninapomuongea mtu kwa mabaya mbele za watu ninaondoa thamani yake, ninashusha ile heshima yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mgumu kidogo, ndio maana unakuta sasa mara nyingi ni muoga hata kuingia kwenye interview kufanya hivi, muoga kwa sababu najua vitu kama hivi vinaweza tokea labda. Kwa hiyo kuhusu Upendo Nkone, kilichofanya niingie hapo si kwa sababu ya yale yote ameongea kuhusu familia, kuhusu nini, kuhusu sijui huduma. Kilichofanya niseme hata saa hizi, kilichofanya nipokee simu yako tuongee ni hiyo tu kusema mimi nimekuwa namtishia maisha.
Ndio.
Na ukiangalia mimi Upendo Nkone hatujawasiliana miaka karibia 8, hatujawahi ongea hata kwa simu, hata kukutana hivi tukasalimiana hatujawahi kutana. Sasa hata mimi alipoongea nilistuka, kwani mama ana lengo gani sana? Umeona ana lengo gani? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na akiwa tayari kuomba msamaha, kwa sababu unavyosikia yuko tayari kwa ajili ya kuweka mambo yawe sawa. Uko tayari kupokea msamaha wake
Umesikia kutoka wapi?
Kwake yeye mwenyewe? Kwa sababu kwa namna ambavyo tulizungumza naye kwenye simu akasema yeye anaamini kwamba atakuwa amekukosea kwa kukuongelea kitu ambacho hakutakiwa. Hata kama kulikuwa kuna shida alitakiwa basi isiende kukuongelea kwenye mitandao au kwenye interview.
Na mimi ninachokiona hapo, kitu kitamfanya kama kweli yuko serious kuomba msamaha, kitakachomfanya aombe msamaha ni kuogopa sheria, lakini sio kwa sababu ameumiza moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Unaona kuna tofauti hapo.
Okay.
Kuna kuomba msamaha kwa sababu nimetaja sheria, na kuna kuomba msamaha kwa sababu umejua nimeumiza moyo wa mtu fulani.
Ndio.
Umenielewa?
Kweli.
Sasa hapo labda nijue kwa nini aombe msamaha. Aombe msamaha kwa sababu ameniumiza na kuongopa kwa sababu alichoongea ni uongo. Umeelewa ninachokisema? Sasa huo msamaha unalenga nini?
Nakuelewa.
Atawaambia watu jamani, pale niliongea uongo, Martha hajawahi niambia hivyo. Kuna huo msamaha na kuna msamaha ambao unaleta maana kwamba anaogopa. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mimi huwa si mtu mfunikaji mambo. Mimi nanyamazaga, lakini sio mfunikaji mambo.
Ndio.
Unapotaka yaishe, kwa nini yaishe? Kuna sababu gani imefanya mtu aombe msamaha?
Ndio.
Kuna kuomba msamaha kwamba nimeumiza mtu na nimeongopea mtu. Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Mimi wengi wanapendaga kuniataki kidogo kwa sababu wanajua Martha anaweza asijibu kitu. Umenielewa? Ehe, wanajua Martha anaweza asijibu kitu na wala asishindane kwa maneno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana hata niliporusha hiyo clip yangu hujaona nampigia makelele kwamba kwa nini umefanya hivi. Mimi nilichomwambia tu, mengine yote ni ya kawaida kwangu, lakini hii ya kusema na kutishia, hii ya kukutishia kidogo lazima niifanyie kazi kwa sababu inaniataki mimi, inanikosesha raha ya kuishi. Leo akipata matatizo nitajielezaje?
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo Nkone kama amesema hivyo Upendo, aseme vizuri nia yake ya Kuomba msamaha kwa sababu anaogopa au kwa sababu amenifanyia unyama, kwa sababu kitu amefanya ni kuniumiza vibaya sana. Watu wasitumie jina langu kujitafutia tu kile wanataka. Hata mimi nina moyo.
Pole sana.
Mimi sijawahi nina moyo. Nimetoka kwenye changamoto nzito kuliko hata hii.
Pole sana.
Nzito sana. Nimepitia mengi. Sasa vile mtu anaamua tu, yani mtu anaona tu vile raha, Martha akitukanwa, Martha akionekana hafai, Martha akionekana ni mbaya kwa watu, ni mbaya sana kwenye maisha haya. Kwa hiyo sasa ninachotaka huyo Upendo Nkone jina, kama anasema kuomba msamaha, nitaelewa tu kwamba hapa anaogopa nini au amejua ameongopa, kwa sababu najua ameongopa. Mimi Nkone sijaongea naye karibia miaka 9, hatujaiongea hata kwa simu hivi, na sijawahi kuwa na mazoea mimi na huyo mama. Umeona? Sijawahi kuwa na mazoea naye.
Na hamjawahi kuwa na hiyo shida ambayo labda ndio imepelekea akaongea hivyo?
Sijawahi kuwa na shida na huyo mama. Umenielewa? Sijawahi. Ila mimi nimekuwa namkwepa huyo mama kwa sababu, labda niongee hiki kidogo tu. Mimi nimekuwa nakwepa huyo mama kwa sababu ni ana kaasili fulani ka masengenyo fulani. Unajua, sijui nikiongea masengenyo, ni mama fulani ambaye anapenda kuongea ongea mambo ya watu. Sasa mimi ukishakuwa ni mtu wa kupenda kuongea ongea vitu vya watu, hauwezi kaa na mimi. Mimi ni mtu nakaa peke yangu sana. Kwa sababu gani? Najilinda, nalinda kinywa changu, nalinda mawazo yangu. Umenielewa? Sasa nikishajua mtu ana kaudhaifu hako, sitaki kusengenya watu mimi ovyo ovyo.